Ubarikiwe sana mtazamaji na msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa sasa. Ni ushuhuda ambapo nipo na dada yangu hapa ambaye atajitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani na nini hasa ambacho ametendewa na Mungu. Lakini mimi ninaitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Aha, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Belita Jackson, niko Ikulimambo ila nimetokea Dodoma.
Aha, umetokea Dodoma.
Nimetokea Dodoma.
Ehe, mama mtoto, umetendewa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina mimi naitwa Belita Jackson, nimetoka Dodoma lakini niko Ikulimambo.
Ehe.
Jamani, mimi nimeanza kunywa pombe 2010.
I was a drunkard from 2010.
2010 pombe.
Nimeanza kunywa pombe 2010 na nilipinga nikasema mimi sitaacha pombe mpaka wafunge vilabu vyote.
Huyu Yesu. Mpaka wafunge vilabu vyote.
Mimi nataka kushuhudia matendo makuu ya Mungu alichonitendea. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, tena ni mlevi, ninaitwa majina mengi, ni malaya, na nilitegemea mimi sikutegemea kama nitaacha pombe. Lakini namshukuru Mungu niliposikiliza ile siku ya kuvunja madhabahu ya ukoo, mume wangu alikuwa hayupo ila sijamwambia mpaka leo. Nahisi mpaka sasa hivi ananisikiliza kwenye redio. Nikajiungamanisha na mimi. Nikasema Mungu, mbona watu wanafanikisha, kwa nini mimi usinisaidie niache pombe?
And I wanted to stop being a drunkard.
Ikawaje?
Kwa hiyo nikajiungamanisha ulipokuwa unaomba kuvunja madhabahu, nikazunguka nyuma ya nyumba.
When you are praying, I connected myself.
Nilitapika mapovu, nilikuwa natapika.
Sema na walioko kwenye redio,
Those in the radio,
Walioko kwenye redio
tunawaunganisha na Roho wa Bwana,
we connect them to the Spirit of God.
tunawaunganisha na Roho wa Bwana, tunawaunganisha na
tunawaunganisha na upako, upako wa
Connect them to the anointing,
upako
madhabahu.
the anointing of this
wa madhabahu.
Yesu awatokee.
altar.
Yesu awatokee.
You don't have to leave behind.
Kwa hiyo nilitapika sana ile siku ya kuvunja madhabahu, nilizunguka nyuma ya nyumba, nilitapika mapovu mapovu. Mpaka sasa hivi kwa kweli mimi nina amani na sijisikii kunywa pombe. Nilikuwa siwezi kukaa hata siku mbili bila kunywa. Mpaka mume wangu akasema, "Wewe vipi sasa hivi?" Nikamwambia hapana, mimi sinywi. Akasema, "Wewe unadanganya, ukae hata wiki moja nitaona." Maana toka amenioa mimi sijawahi kukaa hata siku moja bila kunywa pombe. Nikitoka kilabuni mimi na bozobozo wabena wanaziita. Bozobozo kichwani, kichwani.
Bozobozo ndo nini bozobozo?
Kuna vichupa fulani wanavyoweka pombe. Mimi siwezi kulala bila vile pombe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata ile hamu ya pombe mimi sina. Alichonitendea Mungu namshukuru sana.
Ah, umesema ulikuwa unaitwa majina mengi sana. Ni umekunywa pombe kwa muda gani na majina gani ambayo ulikuwa unakuita?
Yaani majina mengi. Mimi nimekunywa pombe toka 2010. Toka 2010 ninaachika na wanaume, nimeolewa na wanaume kama nimeachika na wanaume watatu, huyu nilionaye wanne.
Kisa?
Kwa sababu ya pombe. Nikinywa pombe mimi ni mkorofi. Nikinywa pombe yani mimi ni jeuri tu, siogopi nani wala nani. Lakini namshukuru Mungu, huyu mwanaume niliopata sasa hivi mwaka huu wa tatu naishi naye, japo nimkuta naye anakunywa. Hii sasa ni wiki ya tufanye, nafukuzia wiki ya tatu. Sijanywa pombe na sijifikirii kunywa pombe. Na nilikuwa nakaa mimi nakaukiwa pombe, lakini sasa hivi sikaukiwi pombe hata kidogo.
Kwa hiyo hujanywa wiki nzima.
I've not drink any alcohol for
Sijanywa hivi na wiki ya pili sasa.
Unajisikiaje?
Najisikia amani na nina
2 weeks.
Ile kiu moyo ukereketi.
furaha sana.
I'm not thirsty of alcohol.
Ile kiu sina, nilikuwa mimi siwezi kunywa, yani hata chai mimi sinywi. Hata chakula chochote sitaki. Mimi ni kula kwenyewe sitaki, mimi na pombe tu. Yaani nikilala asubuhi nikitoka kilabuni mimi mpaka usiku.
Sasa hivi
Sasa hivi sijisikii hata kiu.
piga piga piga.
I don't have a thirst for alcohol.
Kiu zote, kiu zote zinaondoka.
Kiu zote zinaondoka.
Kiu za shetani zinaondoka. Sema power.
The thirst of the devil going to leave you.
Power.
Ila naomba Mungu tu azidi kuniombea mtume na mume wangu naye aweze kuacha pombe. Kwa sababu bado anasukumwa na ile roho ya kunywa pombe.
Okay.
Naomba Mungu atusaidie tuache wote pombe na mume wangu. Yaani mimi nilikuwa naitwa malaya. Kwa maana nilikuwa nikinywa pombe mimi ni kucheka na kila mtu. Si vijana, si wazee, si mabinti. Kwa hiyo yale majina nilikuwa naitwa mimi malaya. Yaani nilizalaulika sana yani nilizalaulika. Kwa hiyo nikaona mbona tunazalaulika mpaka na watoto wadogo. Mara mlevi hawezi kuacha pombe huyu, hata mkimpeleka wapi hawezi kuacha. Lakini namshukuru Mungu na kweli mimi mwenyewe najiona nimeacha, maana nilikuwa siwezi kukaa hata wiki bila kunywa pombe. Yaani hata siku mbili kuona mimi sijanywa pombe, ninauma, niko hoi. Na hiyo pombe
Napo daktari amekwambia usinywe pombe yani.
na hiyo daktari ameniambia nisinywe, na mimi najua kabisa naumwa, lakini nikiona nimepata nafuu, vile zile dawa natupa pembeni. Kwa hiyo mimi naendelea na kunywa pombe. Namshukuru Mungu, hii juzi nilivyokuja, mpaka sasa hivi yani sijisikii kunywa pombe.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unapigana, yani unajiona kama ni una
Yaani mimi nikinywa pombe siogopi mume wala mke. Yaani ni jeuri tu.
kwa wewe wanaume unapigana nao.
Yaani tena vizuri nilikuwa nakunjana mangumi, tena usiniletee ubabe. Nikinywa pombe nina nguvu nyingi, nakwambia majibu ndo ya kwangu.
Matusi ndo ya kwangu. Utafikiri nilisomea matusi. Namshukuru Mungu. Shuhuda ya pili, mimi baba yangu aliondoka toka 2015. Juzi wakati nasikiza kwenye redio nikasema Mungu, hebu mbona watu wanafanikisha na mimi nisaidie baba yangu aweze kurudi kupitia haya maombi.
That day I connected myself to altar.
Baba yangu ana miaka 15, yani alipotea tu. Alipotea baba yangu kwa mazingira ya kutatanisha. Tulikuwa tunasikia yuko Tanga, Tanga, lakini nimepigiwa simu kwamba baba amerudi.
Piga, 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 piga.
My father is now back.
Sema Yesu anatenda.
Yesu anatenda.
Say Jesus is able.
Watu wanaweza kusema mmenunuliwa dada.
Hapana. Mimi sijanunuliwa. Naomba mtume uniombee niweze kupata nauli niende nyumbani kamuone baba yangu. Mpaka sasa hivi nafurahi, naomba Mungu anisaidie nipate nauli niende nyumbani. Nimemwambia mtume, ameniambia, amenitabiria kwamba ukitoka tu nauli utakuwa imeipata, na mimi ninaamini itakuwa imepatikana nauli.
Ili ukamuone baba.
Nikamuone baba pamoja na watoto wangu, nimewacha nyumbani watoto wawili wa kiume wote. Natarajia kwenda kumuona, Mungu anisaidie tupate nauli tuondoke wote na mme wangu.
Okay. Na una neno gani la kumwambia, kwa sababu wewe tayari umeshakombolewa? Neno gani la kumwambia mume au pamoja na watu wengine ambao wanakunywa, wana maneno machafu, bado hawajakombolewa na hawajui nini wafanye?
Kama mme wangu mimi namwambia, yani nimekuja na picha yake, napenda nionane na mtume. Kama sio kuonana na mtume naweza kumpa hata mtu mwingine akampelekea ili aweze kumuombea. Kwa sababu naye ndio hivyo, yani uchumi wetu ni mgumu, yani niseme ni maisha ni magumu. Mungu atusaidie tu, atufungue kiuchumi. Anafanya kazi baba wa watu, anachimba visima, anafyatua tofali, lakini hela zinakokwenda hazionekani. Naomba tu Mungu atusaidie. Yani Mungu atusimamie ili na sisi uchumi wetu uongeze, yani tupate uchumi mzuri, tujenge angalau nyumba. Hivi sasa tupo kwenye nyumba ya kupanga. Naomba Mungu tu, Mungu atusaidie.
Unawaambiaje wale ambao wapo sehemu tofauti tofauti, uendekani vilabuni, wana changamoto kama ya kwako ya ulevi iliyokuwa mwanzo, nini ambacho wewe unamwambia yule ambaye anakunywa kwa sasa?
Mimi nawaambia wafike tu hapa Forward in Faith, wafike watu waje waone miujiza anayotenda huyu baba wa Mungu aliyomtumia. Na pia namuombea Mungu amuongezee miaka ya kudumu, miaka ya kuishi Mtume Anthony Mkane. Mungu, yani Mungu amuongezee siku kwa sababu anatukomboa, anatutoa kwenye mavumbi. Naomba Mungu atusaidie tu. Yani Mungu amlinde, amlinde, amuongezee riziki za maisha. Mtume Anthony Mkane.
Okay. Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe na wewe pia.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Najua sasa hivi mume wangu ananisikiliza kwenye redio.
Okay. Okay, shukrani sana.
Asante na wewe pia.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye umesikiliza ushuhuda na kuutizama mwanzo mpaka hapa tulipofika tamati juu ya dada yetu ambaye amesema enzi hizo alikuwepo ni ana matusi sana, alikuwa ni mbabe sana, alikuwa haogopi mtu yeyote, anapigana naye, ugomvi ndani ya nyumba ndo kama kawaida, na amezungumza mengi sana juu ya tatizo lake la kiu ya pombe, ulevi, lakini mara baada ya kufika kanisa la Forward in Faith na kutamkiwa unabii na mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, na hivi sasa hana kiu ya pombe tena, hatamani pombe, hataki pombe tena. Hivyo basi Mungu anazidi kuwatumia watumishi wa Mungu na kuweza kuwakomboa watu wengine ambao wana changamoto mbalimbali. Hata wewe usikate tamaa, kuwa na imani, kuza imani yako. Jambo lolote lile ambalo linakusumbua kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Karibu kanisa la Forward in Faith ili uweze kupata ukombozi. Karibuni sana.